Naambianga Mungu siku moja anirejezee tu nitembee, niweze kutembea. Ndio niweze kufanya yenye inafaa kuwa nafanya kama mtu. Juu kuna mambo yenye nafaa kuwa nafanya. Saa yenye nikiwa hapa kwa kitanda siwezi fanya. Maisha yangu siendeleshi maisha yangu. So namuombaga namwambia siku moja tu anisimamishe. Kutoke mtu tu, hata kama Mungu atume mtu akuje na njia zake akuje anisaidie. Nisimame, niende nijifanyie kazi zangu na niweze kujisimamia kimaisha kama mtu. Sababu mimi ni mtu alikuwa anajing'ang'ania kimaisha, lakini unaona saa hii venye niliumianga, hakuna kenye maisha yangu ilisimama. Siwezi jifanyia kitu. Sasa hizo ni vitu huwa naomba Mungu sana anifanyie ama anitumie mtu ama watu, njia yoyote yenye tu anaweza akanitumia ndio niweze kusaidika kwa hii mguu.
Na ni lini ishaikuja ukasikia ni kama kuna siku ishaifika ukasikia ni kama umefika mwisho?
Saa zingine unakutanga ni ile tu kujikaza tu na kujua Mungu anaweza akanini njia. Inafikanga mahali yani ni kujikaza tu, unakuta tu hata ni machozi tu unatoa tu peke yako. Ukiwa tu unashindwa ufanye nini, umejaribu hapa, umejaribu pale, lakini huoni usaidizi. Umejaribu kila kona, mzazi anajaribu, anajaribu hapa, anajaribu kuongea na watu, lakini usaidizi hajapata. Tulienda hospitali inaitwa Jumuiya, lakini wakatuambia, walisema nipigwe picha hii mguu na nilipie SHA. Picha ni 12,000 na SHA ni 6,600. Na sababu tukuwa nayo hiyo pesa yote waliitisha, ikabidi tumerudi, wakatufukuza tukarudi, tukupata usaidizi. Juu tulikuwa tunafikiria ati hiyo SHA inaambiango lipa mdogo ati inafanya kazi, tukakuta hiyo wanasema ifanyi, labda mlipe SHA full mwaka. Sasa juu ya kukosa pesa ikabidi tu tumerudi nyumbani.
Sasa ongelesha mtazamaji, umwambie mwenye ako na shilingi yake.
Sasa nilikuwa naomba kwa wafadhili, mtu wote tu anaweza nisaidia nitoke kwa hii shida, ndio niende nianzishe maisha yangu. Mtu wa shilingi 10, 20 ama tu mtu anaweza akanishikilia tu niende nitengenezwe, ndo nirudie maisha yangu ya kawaida, nijisimamie kama mtu. Na waomba kwa 20 hata 10 ama tu mtu anaweza akanisaidia tu hivyo, ndio nijisimamishe kimaisha yangu, niendeleshe maisha yangu na niweze kusaidia hata huyu mzazi wangu, na nisaidie huyo mtoto wangu alienda na mama yake after kuumia. Na waomba tu kwa unyenyekevu muweze tu kunisaidia tu kwa vyovyote yenye mnaweza mkanisaidia, nitoke kwa hii kitanda na nisukume maisha yangu yenye inafaa, penye inafaa.